Habari, habari. Jina langu naitwa Simion Salmon Maige na wengi wao wananifahamu kama Mwalimu Simion Maige. Ni mtu ambao nimekuwa nikitoa mafundisho mbalimbali, mafundisho adha wa adha, ambapo kwa namna hii au hii yanalenga kukifundisha kizazi cha sasa, ambao kwa maana nyingine yanalenga kukifahamisha kizazi kiweze kujua siri za kifalme au siri zilizo nyuma. Fani yangu ni mwalimu, so ninababadua baadhi ya story fulani fulani kutoka katika maandishi matakatifu, kutoka katika reference mbalimbali, kwa kuchanganya pia hata na maarifa ambayo Mwenyezi Mungu alionipea. Okay, leo nitaomba tuzungumzie something that is great, something that is bigger, ambapo for somewhere else it will raise you from the point you are and it will make you to feel comfortable, na itakusaidia kwa somewhere else. Leo nitaomba tuzungumzie kitu kimoja ambacho kinaenda kwa jina la nyota. Nyota kwa Kiingereza, Waingereza wanasema the star, lakini ndani ya hapo dhima ya nyota nimeweka kama to potentiate your star. Okay, I think everyone yuko aware about nyota. Kila mmoja yuko aware nikisema nyota, nyota ni nini na inafanya kazi gani. Kwa I think everyone katika maarifa ya kikawaida anajua na anaelewa nini maana ya nyota. Ninaposema nyota, nyota ni kitu ambacho chenye uwezo wa kuangaza katika eneo ambalo liko darkness, katika eneo ambalo ni very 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 dark. Yes, the star, nyota ni kitu chochote kama ambavyo nimekwisha kusema, kitu chochote ambacho kinaangaza sehemu ambao iko darkness na iko mahali pale kwa lengo la kuangaza. Okay, nitababadua kwa undani zaidi nyota kwa jinsi ambavyo nimeiandaa ni anything ambayo inaleta something that is new katika maeneo tofauti tofauti ambako maybe yalikosekana maarifa au maybe yalikosekana ujuzi fulani, so something that arise something new ndio nimeitem kama nyota. Iko hivyo, ukisoma katika maandiko matakatifu kuanzia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inaambia kwamba every human being aliumbwa kwa lengo la kumiliki na kutawala. So I know that kila mwanadamu yuko na nyota yake na kila mwanadamu yupo na talent ambayo ameumbiwa Mungu, ameumbiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. And that's what make me to say you have to potentiate your star. Unaweza kuniona hapa mimi na kipaji cha kubabadua simulizi tofauti tofauti, au unaweza kumuona mchungaji yule akihubiri, watu wengi wanapata deliverance, au unaweza kuona somebody from where else akiongea tu watu wanapokea kitu kipya. So hizo ndo talent, au hizo ndizo nazoziita nyota. Okay, talent is there au star is there for the purpose to show the writing, to show the right. It's either to the society or it's either to any sites elsewhere. Iko pahala pale kwa lengo la kutoa the right, Watu wanasema inuka na uangaze, maana nuru imekujia. Mataifa watakusanyana kuja kuiona hiyo nuru. So the star is like is a light. So always star it must promote light. Tunaona mfano mzuri wa star ni jua. Jua tunasema ni it's among of the star. Jua lazima litoe mwanga ili kuondoa darkness ambayo ilikuwa katika usiku. So jua liko mahala pale, na ndio maana hatuna giza. So sehemu ambapo kuna darkness ikionekana nyota, which means that the darkness that is appear there, it will be disappear. So nyota iko mahala pale kwa lengo la kudisappear darkness, na mimi nimeweka nyota kwa maana hii kwamba nyota yako iking'aa, nyota yako ikiwa potentiated, kwamba ukienda sehemu ambapo kuna darkness, lazima utaliondoa ile darkness. I think umenielewa. So kila mwanadamu yupo na kitu ambacho kinaweza kusaidia jamii fulani. Usiniambie kwamba mwanadamu umekuwa au umewekwa duniani kwa kukaa tu. So there is something that is big. Okay, the star. The star kama nimekwisha kusema, star ni nyota. Nyota ni kitu ambacho kinaweza kuleta mwangaza katika eneo ambalo ni darkness. Nitaanza kwa mfano mfupi. Ukisoma simulizi fupi ya Mfalme Sulemani, Sulemani inaonekana kwamba nyota maarifa iliingia ndani ya maisha yake, and thereafter akavuta watu kutoka maeneo tofauti tofauti waje waione something new ambayo iko ndani yake. Once you know how to potentiate your star, every kind of people wata appreciate your ways of life. Ukijua namna ya kupotentiate nyota yako, kila mmoja ataku appreciate, kila mmoja ata respect your ways of life. Hapa nitaomba nizungumze na vijana. Kijana, ukiweza kujitunza wewe kama wewe, kijana hasa wadada wa kike, ukiweza kujitunza wewe kama wewe, every human being ataku appreciate and they will look unto you kwamba umeng'aa. Reference inasema katika Genesis chapter 20 verse 1, Abraham and then sent, akaenda katika nchi ya ugenini. Alikuwa na mkewe Sara. Alipofika mahali pale katika jamii ile, maandiko anasema kwamba akafika pahala pale, mji ule ulikuwa umejaa uchafu wa kupindukia. Ways of life ya kila mwanamke ambaye alikuwa pale ilikuwa ya hovyo hovyo. So Abraham alipofika mahali pale, watu wa jamii ile they look unto Sarah, wakamuona kwamba ni binti mstaarabu, binti aliyopendeza, ana sura nzuri. Kitu alichokifanya Abraham, kwa sababu alijua these people likes my wife, akasema ngoja nidanganye, niseme kwamba this my wife is my sister, for purpose kwamba awe ni salama. My young daughter, my young sister, if you are able to potentiate yourself, everyone will look you are so beautiful. Watakuona kwamba wewe ni beautiful girl, wewe ni msichana uliye mzuri, kwa sababu you potentiate yourself towards bad norms, toward bad tradition. Don't allow bad tradition to attack you, or don't allow bad norms to attack you. You have to potentiate yourself so as you can attract various people from the various areas to look how you are.
Tunaona Sara kwa sababu alipotentiate herself and then attract many people and then attract many people. They will see her, she is more beautiful girl. Biblia inaambia wakamtamani sana mpaka kufikia Ibrahim anadanganya kwamba this girl is my sister, kwa sababu alijua wakifahamu kwamba Ibrahim ni mume wa Sara, Ibrahim asingemaliza usiku. So my point is there, you have to potentiate yourself. Takupa mfano mmoja. Siku moja nikakutana na my real friend akaniambia kwamba nalienda katika jamii fulani. That after ile jamii fulani ikaniambia, "You look so handsome boy, you look so beautiful." Yule rafiki yangu akashangaa, "Why this man looks me like? Kwani unaniangalia kama unavyopenda? Kwani unaniambia kwamba I'm so handsome na huku nikienda katika jamii nyingine naonekana wa kawaida?" I'm telling you that what they see you, they see about you. Waliangalia kuhusiana na jinsi ulivyojipotentiate yourself. Watu hawatishiki na ways of life, wanaangalia na namna ulivyojistiri na namna ulivyopotentiate yourself. Look here, Suleimani hakuwa na muda wa kumwambia Malkia wa Sheba kwamba niletee dhahabu na manemane, bali kilichomo ndani ya maisha yake ambayo ilikuwa ni knowledge and wisdom ndio zili attract more man from there, kutoka katika maeneo tofauti tofauti, ndiyo vilivuta vitu vingi. So hakuwa na muda wa kusema, "Ah, nitumieni pesa mimi." So zile content ambazo au vile vitu alivyopewa na Mwenyezi Mungu ndio vilileta hizo pesa. Maandiko yanasema matakatifu katika 60 Isaya 60 chapter 1 up to infinity kwamba inuka na uangaze, maana nyota yako imekujilia na utukufu wa Bwana umekujilia. Ukisoma pale na nafafanua vizuri, nafafanua kwa ufupi, inasema kwamba mataifa watakuja kutoka maeneo tofauti tofauti, waje waione ile hekima na maarifa, au waje waitazame ile nyota ambayo iko kichwani mwako. So once you potentiate yourself, you will attract more people without consider your certificate for themselves. Haitawasumbua wao kuangalia kozi gani umesoma, haitawasumbua wao kuangalia elimu gani ambayo uko nayo, haitawasumbua wao kuangalia kwamba level gani education uko nayo. Wataangalia kitu ulichokuwa nacho, wisdom. Tunaona Danieli chapter 4. Danieli hakuwa na muda wa kujieleza kwamba nimesoma mpaka level hii na level, but simply the star within him iling'aa, na katika eneo lilikuwa kuna giza, nikiwa namaanisha giza la kutokubabadua baadhi ya ndoto ambazo anaota mfalme kwa wakati ule. And thereafter Daniel akapata qualification direct kukaa karibu na mfalme. Tohor, I want to say to you guys, or to you my friend, potentiate yourself, potentiate your talents, potentiate your talent that you have. I'm sure you hautakuwa na haja kujieleza katika jamii kwamba mimi nimefanya hivi na hivi na hivi. Wakikuona tu once your physical appearance, wakikuona kama alivyoonekana Sara, alijieleza kwamba ni mdada wa namna fulani. Baada tu kumuona akajieleza. Ndio maana anamaanisha the star is there to show the light. Nifuatilie simulizi zaidi na zaidi, zaidi na zaidi katika video inayofuata. Thanks. Nifuatilie.